Ladies and gentlemen, kuna kitu kinaitwa procrastination. Procrastination ni ile hali ya kughairisha mambo. Na jambo fulani unasema nitafanya baadaye, nitafanya baadaye, lakini haufanyi. Utafanya kesho, nitafanya kesho, lakini haufanyi. Hiyo ndio inaitwa procrastination, na hili limekuwa tatizo kubwa sana. Watu wengi wamekuwa wakighairisha, hata wewe pia umekuwa unagairisha mambo kila wakati, na hata leo unaweza kukuta ushagairisha jambo fulani ukasema nitafanya baadaye, nitafanya nikitoka kazini, nitafanya muda fulani, nitafanya muda fulani, lakini hiyo baadaye inakuwa haiwezekani. Hapa nimekuja na kanuni mbili za kuovercome procrastination. Kanuni mbili dhidi ya kughairisha mambo ambazo ukizitumia utaacha hiyo tabia ya kughairisha mambo. Rule number one inaitwa rule of 5 second au rule of 3 second. Hii inatumikaga sana. Rule of 3 seconds ni ile hali unapotaka kufanya kitu kabla haujaanza, waga ni kama kinakupa ugumu fulani, ugumu fulani, ugumu fulani, mpaka utumie hii rule, ndio inakuwa ni rule inayokurahisisha. Ni ile pale unapoonaga watu lese kwenye mashindano au wakiwa wanabeba kitu kizito, wanasema kwamba unaanza kuhesabu moja, mbili, tatu, start, wanaanza kufanya kitu. Hiyo ndo rule ambayo inakupa nguvu ya kuanza kitu, kufanya kitu fulani ambacho unaona ni kigumu na nini na nini, unajihesabia mwenyewe moja, mbili, tatu, let's go, unafanya kitu fulani. Moja, mbili, tatu, let's go, unafanya kitu fulani. Kwa hiyo hiyo ni rule ambayo inafanyika kwa wana michezo, wanariadha, kwenye mashindano mbalimbali. Unaona kwamba yani unahesabu moja, mbili, tatu, let's go. Kwa hiyo ile pale inakusababisha kwamba unakuwa na starting committing starting point. You see? Rule number two inaitwa, hapo tumetoka kuangalia rule of nani. Rule number two inaitwa eat that frog rule. Eat that frog. Frog ni nini? Mmeze huyo chura, mle huyo chura. Frog ni nini? Frog is hardest and toughest task that you hate. Ni ile kazi ambayo unaichukia, ni ile kazi ambayo huipendi, au ile kazi ngumu katika zile nanili task zako, ni ile kazi ambayo huipendi. Unaona, unaweza ukaona kazi nyingi, lakini kuna kazi fulani kuifanya waga ni ngumu. Kwa eat that frog, kwamba anza na ile kazi ambayo huipendi mwanzo kabisa wa siku yako, siku ambao una asubuhi au muda fulani ambao unakuwa una nguvu zaidi, una power, mental ipo sawa, akili imetulia, nguvu unayo, upo excited, anza na ile kazi ambayo ni ngumu. Ndio maana unakwambia eat that frog. Naona na hii huwaga inatumika sana kwenye zile task au mfano kwenye mitihani. Hauwezi ukakuta kwamba hesabu inafanyika mchana au jioni. Physics wanafanya mchana au jioni, kwa sababu ni masomo ambayo yanajulikana kwamba ni magumu. Kwa hiyo wanaanzishaga, ndio maana hesabu siku zote inakuwaga ni asubuhi. Inakuwaga asubuhi ni kwa sababu hesabu inakuwaga asubuhi ni kwa sababu ni ngumu. Physics inakuwaga asubuhi ni kwa sababu ni ngumu, kwa hiyo inahitaji akili iwe fresh ku make a calculation. Physics inakuwa ni asubuhi, inahitaji akili iwe fresh ili uweze kufanya mahesabu. Kwa hiyo ndio maana unaambiwa kwamba eat that frog. Na ukitumia hizo kanuni, naamini kughairisha mambo kutakuwa kumeisha. Kanuni mbili kati ya kanuni saba ambazo ni powerful. Kuna ya kwanza nimekuambia kwamba rule of 3 second or 5 second, unahesabu moja, mbili, tatu. Na kanuni ya pili ni rule of eat that frog. Thank you for listening me. Asante. See you. My name is France. Welcome. Okay, that is the end. Thank you for watching.